Ni katika eneo moja la makaburi katika kitongoji cha Soweto mjini Johannesburg, wachimba kaburi wawili wakitoa udongo katika kaburi moja la zamani lenye mabaki ya mwili wa mtu aliyezikwa miaka kadhaa iliyopita. Wanaliandaa kaburi hilo kwa ajili ya kuzika mtu mwingine baada ya miji kadhaa nchini Afrika Kusini kukabiliwa na uhaba wa maeneo ya kuzikia. Ongezeko la idadi ya watu katika maeneo ya mijini pamoja na wimbi la wageni vimechangia uhaba wa ardhi ya kuzikia. Puleng Simpala, mtoto wa bibi wa umri wa miaka 87 aliyefariki.
So because this has been a pre-existing grave and it's nearer to where we are, we felt it would be easier for us to do a reopening, and it's cheaper. I don't want to lie. It is cheaper than digging a new grave.
Wengi wenye kuchukua hatua hii wanapingana na utamaduni mpya unaohimizwa wa kuchoma miili ya wafu moto kwa kukabiliana na changamoto ya nafasi. Jiji kubwa kama Johannesburg, watu huzikwa katika makaburi ya zamani kwa wastani wa makaburi 45 hadi 60 kwa wiki. Tayari mamlaka ya jiji imeonya kama hakutakuwa na hatua ya ziada ya kuchukuliwa ya namna ya kuzika, maeneo yataendelea kupungua siku hadi siku.